Tumeshapata nafasi ya kuendelea, basi tunashukuru kwa matokeo, ingawaje leo ilitakiwa tupunguze machungu kidogo, tupunguze machungu na tukae kwenye nafasi nzuri ya ufungaji magoli, vijana wetu wapate exposure, mwalimu apate kufanya kile ambacho alipaswa kukifanya zaidi. Tuone ule mpira ambao watu wanatamani kuona, lakini as long as tumeshinda, alhamdulillah. Yes.
Kinyonge Nugaz, pengine hujaridhishwa na namna ambavyo wachezaji wamecheza na kupata matokeo haya?
Kwanza swala la kuridhika ni swala la kibinadamu, na sisi ambao tuna imani ya dini na tunamtarajia Mwenyezi Mungu, siku zote riziki huwa anapanga Mungu. Leo unapata sana, kesho unapata kidogo, as long as umepata. Yani kikubwa kwanza ni kupata. Kwa hiyo hiyo margin itabakia, ila tabasamu linaletwa kwa kupata alama ama kupata kusonga mbele, lakini na magoli mengi mazuri ya kufunga kwa kuprocess. Unaona mipango, uone mipango ile, unafurahi zaidi, lakini alhamdulillah, no complaint, alhamdulillah.
Asante sana Nugaz.
Asante nawe pia.
Na msikilizaji wa Radio One.
Nugaz, baada hapa sasa mnaenda kucheza na Wagosi wa Kaya Coastal Union kwenye ligi kuu. Salamu gani ambazo unazipeleka kuelekea Tanga?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema, ambaye ametuwezesha waja wake pekee leo hii kupata kusonga mbele kwenye Azam Sports Federation Cup 2020 2021. Lakini Alhamisi ya tarehe 4 tunakwenda Tanga kukutana na wagosi wa Kaya. Naamini utakuwa mchezo mgumu lakini mzuri, na insha Allah tunataraji tuondoke na alama tatu ili tuweze kujikita zaidi kwenye kilele cha kuelekea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Yes.
Leo mashabiki walikuwa wanataka ushindi mkubwa, lakini Ken Gold ameweza kufunga goli 1-0. Ndio soka au tunaweza tukasema safu ya ushambuliaji bado haiko vizuri?
As long as umeshinda, na hii ni knockout stage, mtu akipigwa anang'oka. Kwa hiyo ni ushindi, ushindi ni ushindi. Ingawaje mashabiki, wanachama na wapenzi watataka kuona soka tamu, magoli mengi na wao wakatambe, yani hilo ndio kubwa, lakini tunashukuru Mungu tumepata kusonga mbele. Kikubwa haya ya leo yameshapita, sasa tugange yajayo, ndio utu. Yes.
Ulikuwa uwanjani wewe, kadi ya Carlinhos ilikuwa ni halali au?
Sikuliona lile tukio, acha nikarejee mchezo halafu nione je, ilikuwa ni halali ama si halali. Lakini kama unaona kulikuwa na communication baina ya linesman pamoja na referee. Kwa hiyo unagundua kama kulikuwa na proper communication, huenda ikawa ni kweli au si kweli. Hilo siwezi kulizungumzia, acha nikarejee lile tukio alafu then tutakuja kulizungumza inshallah.
So unawaambia Wagosi wa Kaya wajitayarishe kwa sababu uwanja unakuwa mgumu kwenu.
Ni miaka miwili mitatu tu, lakini wako wagosi wao hawatusumbui wala nini, tunapiga tu. Tuombe Mungu, tuna Alhamisi wajiandae kwa kosti ile. Bikudratillah inshallah tunashinda.
Sababu watu wanasema Yanga inaweza ikapotea kama sio Tanga au Moshi.
Acha ipotee afu ndo tuje tuseme. Yes.
Shukuru sana.
Asante sana.